Ndani ya studio tuko na Jamil Zafa. Mimi namjua kama Jamil Zafa, ni rafiki yangu, tumejuana naye kwa muda mwingi sana, ila kanipotea kwa muda mrefu sana. Sasa ina haja gani niandike na mate na wino upo? Acha niweze kumwachia fursa hii aweze kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana jamaa.
Asante sana. Yes. Naam. Mimi ndio baba wa kitabu kinaitwa Fitness Constitution. I'm the father na hicho kitabu ni mtoto wangu. Yes, so mimi I'm a fitness trainer and I'm a nutrition and a physio as well. Yes.
How did you get where you are? Jamil, najua kwamba sio rahisi ku rise to that prowess ya kuwa author wa katiba, maanake constitution ni kama katiba ya masuala ya fitness, na najua kwamba safari haijakuwa rahisi.
Ndio.
How has the journey been?
The journey was so hard because kitu ilinisukuma kwanza mimi kuandika hichi kitabu ni ya kwamba I was meeting so many people wameenda kule nje, wamegather a lot of information, wamekuwa misled, alafu wamerudi, wengine pia wamekuwa na injuries. So I'm coming to repair someone else mistake ama damage, I can call it. And some of them even were my client who left to try somewhere else. Unajua kuna watu when you push them too much they say, "Ah, huyu jamani too much, let's see somewhere else." So they go out there, then wanapata madhara, wanarudi. So nikasema kama hawa ni watu wananijua one to one and they go and come back, so there's a lot of people because there's a lot of misinformation out here. Kila mtu sahii amekuwa mjuzi, kila mtu anakwambia wacha hiki, akupatii sababu ya kuacha hicho kenye unaacha. Alafu na pia there's a difference between someone who's in this industry kwa kupenda kenye anafanya na kuna ule anafikiria tu pesa. Sisi ni au tunakuwa watu wawili tofauti. So me, it's out of passion and love of this thing because I competed, nilicompete bodybuilding. Hiyo ni around mwisho nimefanya bodybuilding, it was 20 209 209 ndio nimecompete bodybuilding mwisho, and then pia nimefanya boxing. Then after that nika join professional, but at the same time nilikuwa bado nasoma mambo ya fitness. I want to know more about nutrition and everything. So ndo ikafikia mahali nikasema to reach a bigger audience, even if I'm a trainer, kuna watu siwezi wafikia na watu wanapitia majanga kama haya, lazima niandike kitabu, itafikia watu wengi, watakuwa na huelewa. Unajua gym ni kitu pia inaweza kudamage. A lot of people come with injuries for the disc, ACL, AC4, SA 3, so those kind of things, wanakuja na hizo injuries through the gym. But sasa juu ni kitu imekuwa ikipile up gradually, they don't know. Umeona, umeenda pale umebebeshwa vitu, ndio hivyo umeumia. Umeenda pale umerukishwa rukishwa na wewe ulikuwa mzito.
Wanasema kubeba vile vyuma wanasema no pain no gain. Kwa hivyo lazima uweze kubeba vile vyuma bana. Ushasikia huo msemo jamani? Wanasema no pain
Eh, kweli. No gain.
No gain.
no gain.
Basi mimi nina swali, na swali tu rahisi, na unijibu nyinyi wote mko hapa.
Ndio.
Tumeagree no pain
No.
No gain.
No gain.
no gain. Mi nataka kukukata mkono umee mwingine, si
Kwa hapo, kwa hapo.
Ah.
umesema no pain no gain ama vipi?
Kwa hapo Jamal bana.
Ah.
Hiyo pain bana ije kubeba chuma bana. 80 kgs bana.
Ama tu si ya kukatana bana.
Manake mimi niko na rafiki yangu, huyo bwana anainua chuma.
Situongelea pain.
Unasikia, anainua chuma, lakini pia bwana ananiambia Makanaki, unajua hapa anainua chuma, akisema anainua chuma mikono yake hivi kama ambaye atapangane.
Eh.
Anainua chuma lakini pia na hizi ni supplements. Unasikia supplements na nakula, makula kula hizo zote.
Eh.
Is that hii content yote ndio iko kwenye hiyo kitabu ya fitness, Jamal, in terms of hizo ma weightlifting, eating habits, masuala mengi ya supplements?
Yes, nimeongelea abuse of training, those kind of training and abuse of supplements, because unapata mtu anaingia gym, kitu ya kwanza anafikiria ni supplement. So ile uwezo ya mwili yako ya kuperform kwanza umeikatiza, number one, and that is in my book. So
You mean you have to let your body perform?
Yes, you have to let your, why are they called supplement? It's to supplement your body. Your body provides these things.
A boost.
If it's protein, your body provides that protein, but to such a capacity. All right? If it's creatine, your body provides that. Ni wewe ujue utakula vipi, for your body to provide that. Okay? That's number two. Number three, huwezi ingia gym haujaanza chochote, unaanza kufeed mwili yako, sawa, na supplements. Ni kama sahii kuna watu wako na mentality ati wewe ukiwa mkonda hauna fat. Kuna kitu inaitwa skinny fat. This is just a secret. I've never said anywhere.
In fact hapo rudia tena. Rudia tena hapo jamaa.
Kuna watu wanasema wakishaona mtu ni mkonda, wanajua this person is healthy na hana fat. There's something called skinny fat. I've never said anywhere. This is the first time I'm saying. Go and do your research. Even skinny people carry fats in their body, their organs.
Tumaini, ulikuwa unajua hilo?
Usimwone mtu.
Ah, nilikuwa silijui.
Kuna mtu nilimwona ana jog. In fact akataniwa na mwenzake kwamba sasa wewe hata wataka kupunguza nini? Mafuta gani? Wataka kupunguza nini? Watu wapunguze sasa ni kujikata, wataka kupunguza.
Nilikuwa najua skinny tayari mambo yake ni mbaya.
Mimi nami iliniweka mahali kasema, lakini there is some truth. Kweli unapunguza nini hapa? Sasa macoaches wanaanza kuongea sasa.
Anatuelimisha hapo.
Yes. So kuna hiyo kitu tunaita skinny fat. And then kuna mistake ingine pia watu wako naye. Wewe ukiwa mnene sana unaingia na depression. Ukishaingiwa na hiyo depression, what happens? Unaanza kufanya vitu, wewe mentality uko nayo ni ku lose weight. But you can lose body weight, not fat. There's a difference between the two.
Okay.
There is body weight, which even your muscle is weight as well.
Hapo.
So get me right, you might ending up losing the wrong thing, thinking you're losing the right thing, because wewe ni mizani tu uko kuconcentrate nayo. When you concentrate about the weight, you end up being even like a sick person, because una push to the extent you lose muscle, you look like sick person. Unajua? And you're not losing the weight gradually. That's unapata mtu anajistarve, mwili inaingia katika starvation mode. Umeona sasa? Akuli ni kama mtu anafunga sijui masaa mangapi, kisha inakuwa it's not sustainable. Inafika mahali lifestyle ina change, anasahau ile mambo, anawacha, anarudi kwa kidogo kidogo kidogo, amerudisha ile weight times 2.
Wa?
Yes, amerudisha ile weight times 2.
Hii imenishika off guard. Very true.
Umeona? Na kuna mwingine ana lose weight mpaka unamwangalia unaona skin imesag nini, anakaa mgonjwa because ha lose weight in a proportion way. Yeye ana lose. Na pia hiyo weight, ku lose weight inaweza kuweka in a depression, because when you think about that losing weight so much, you don't lose weight
Okay.
because you don't rest.
Akifikira yako ni hivyo tu bana wewe.
Yes, wewe unafikiria tu hivyo. And when you're, unajua activity internally of your body, because that's the time, let's say when your body is active, that's the time hakuna kitu una burn kama sahi. Your body can only burn when you take a rest. So hata ukikimbia kutoka hapa mpaka Nairobi, usidhani wewe umeburn mafuta. Ukibeba vyuma vyote kwa gym, huja build muscle pale. You build muscle after. When you go, eat well, take a rest. That's the time storage happens. That's the time you burn fat. That's the time recovery happens.
So does all this information iko ndani ya hii katiba?
Yes, katiba yangu imecategorize kila kitu because it's not a story book. Every page has its own story. Nimeongelea mpaka vape, nimeongelea chips. I'll give you a very funny story. Hii ni kitu watu wengi wanachukulianga utani.
Manake nilikuwa naangalia Jamali, ya kwamba ukisema kwamba ya maswala ya zile dawa supplements ya kwamba si nzuri vile, si utakosesha watu
Yes. I'm a brand ambassador of a very big company.
business we
No, me myself, I'm a brand ambassador of a very big company in Nairobi. A very big company when I tell you that.
advocating for that.
Yeah, I'm a brand ambassador for a very big company called Body Fuel. I won't lie to you. So, when I tell people that, unajua hata sigara imeandikwa pale. Harmful of your health, whatever.
Uvutaji wa sigara
But bado watu wanavuta. So me, I'm just telling you, it's upon you. Si kwa ubaya, because
Kweli.
maana
nitakupa mfano. Sahii kuna watu hawa ndugu zetu wa mijengo. Do you know how active those people are? Do you know how defined they are? Nikikuletea mtu mmoja wa mjengo hapa, alafu nikuletee mtu mmoja ule amekaa gym one year, muscle definition ya huyu mtu wa mjengo na huyu mtu amekaa gym, utaona huyu mtu wa gym, huyu mtu wa gym aende mjengo. Yes.
You know? Because of those types of things. Wewe ni lifestyle yako umechange, umeingia gym, uko na depression ya kubuild muscle. So wewe you don't have those muscle definition. Wewe ni mkubwa tu kama mtu unauza sijui nini. Unajua kuwa mkubwa it does not mean you're fit.
Kianza kuja watu wanasema mpisheni. Mpisheni huyu.
Yes, muscle definition ndio ina determine the fat in your body. Na ndio maana nikakwambia utapata mtu ni mkonda lakini ako na lap handles. Those are skinny fat people. Umeona? Their organs already ziko na hizo fat internally, externally anakaa mkonda. Umeelewa? Na kwa gym pia unapata watu wanatumia supplements, wanakuwa tu wakubwa, wamejaza nguo kama balloon, there's no any definition. I'm sorry to say that. So you better choose one.
Yeah, true.
If you're a powerlifter, you can be round kama jerrycan ile ya 20 liters, but if you're going for a bodybuilding, then you must concentrate and consider about body definition, because body definition, it's what determine the percentage of fat in your body. Na pia hiyo fat hauwezi burn yote venye umeumbwa na Mungu. It's not recommended, which haikubaliwi pia. Umeona sasa?
Kuna bwana mmoja anaitwa David Kalu anasema ya kwamba mtangazaji muulize fitness trainer kwamba tofauti ya blue pill ambayo vijana wengi wanatumia siku hizi
Yes. Yes.
ku enhance their bodies na steroids ambazo watu wanatumia kuongeza misuli, utofauti, are they from one parent ama ni vitu viwili tofauti?
Yes. Yes. Ni vitu viwili tofauti. Hii moja ni kama tuseme dawa imetolewa kwa ng'ombe na dawa imetolewa kwa ngamia.
Two different things.
Two different things. You see, like supplements, kuna zile zimewekwa hizo steroid. Alright? And mi naweza kwambia tu, you don't need to use them until your body reach failure or it's not producing anymore. When you work out and eat good, trust me, you don't need these things. Goes to digest your liver. They are chemicals.
Because David Kalu hapa anasema currently there are so many younger kids, vijana wengi sana, in fact in Mombasa.
Exactly. Yes. Yes.
Anasema ya kwamba saa hii that's bana the norm.
Yes.
Yeah.
And me, I'm sorry, I'm not doing this to stop anybody business. Me, I'm just passing a message out there because I know still people will consume it. People are lazy. People don't want to trust the process. I'll give you an example. Nowadays, people go to the gym with the energy drinks. You know? Do you know that thing is risky 100% than taking a poison?
What?
Yes. I'll tell you for free, take it to the bank.
Taking a energy drink.
Energy drink.
Yes. It drains.
No, Jamil, hapo tutatofautiana kwa sababu my argument is this. Let me come first. You lose, you need unajua unaposweti sana. Let me tell you bana, the lemons ya sisi huko tuliko. Umesweti kabisa bana. You need that energy, okay?
Yes.
Back to the body. Upumue kidogo, then uchukue tena chuma.
What?
Wewe ni wataka kutukausha
Yes, what I'm trying to say is, when you consume those energy drinks when during training, it dries you up. Number one.
How? And you will be hydrating your body.
Energizing. Energetic.
No, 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 no. Inatumika kwa mwili yako kama,
Hiyo ukurasa ya hiyo kitabu nitainunua.
yes, it operates like a mercury in your body. It drains water in your body. When it drains water in your body, trust me, you, when you're training, you need that. So, na caffeine iko pale katika hizo energy drink, it stays in the system almost for 6 to 7 hours. All right? And remember, you are sweating. So unatoa maji mara tatu. Unakojoa, unatoa jasho, na internally your organs are dry because of that energy drink that you're consuming. It's not giving you energy. And I've not mentioned any energy company. I'm just talking energy in general. And if you go to my book, it will explain to you how. Go to any doctor, go do your research, and you thank me later.
Kuna instances zingine mimi nimeona wachezaji at the middle of a match, Mtu half time alafu mtu wanakunywa, naona kabisa ile si maji ile, lazima ni energy bana drink.
Unapata hata katak. Those are electrolytes. There's a difference.
Oh, now I'll buy that book.
Electrolytes are okay.
Now I'll buy that book. Oh, they're what?
Electrolyte.
Electrolytes.
Electrolytes.
Yes, electrolytes are okay.
Okay.
Yes.
Austin, mmejua huyu hapa, muulizeni maswali. Msiseme ulikuja ukatuzuia, ulimuuliza wewe maswali. Huyu hapa muulizeni maswali.
Kwanza nataka kumalizia mambo ya chips, sorry. Nilikuwa nakuelezea chips, kiazi kimoja, size ya tennis. Size ya tennis, get me right.
Yes.
Unajua it has 77 calories. Hicho kiazi kimoja.
Kama hii.
Yes, boiled. Naongelea boiled. Angalia sasa venye hizi vitu zinaenda. Hiyo ni boiled. When you smash it and put some butter ama Blue Band, it goes double. So it becomes 154, 152. Sawa?
Calories.
Calories. Tumeelewana? When you fry it, it becomes triple, 231. So, here's the story. When it's boiled, it takes around 3 to 4 hours digesting to your system. All right? When it's fried, it takes 8 to 9 hours digesting system. When it fried, it takes 12 to 13 hours. So, when it's fried, fried things take more time to digest in your body. Lakini we ukienda kununua baga, unapiga kelele juu ile chips hujaokewa ya nyongeza.
Hata mimi nishawahi kuidemand mahali.
Kumbe wajitafutia balaa. Wajiletea balaa. Mimi swali langu nkuulize bro, how does one become a fitness coach, like qualification?
Yes.
Unasomea chuo kikuu ama how?
Yes. Lazima usomee na ndio maana unaona nimekaa hapa because there is a lot of people can come on board to challenge you if you don't know what you're doing. That's number one. So you have to have enough knowledge. Enough knowledge. All right? So unasomea, unapatiwa cheti, number one. Number two, kuna pia nutrition classes that you have to go, certified nutrition with a diploma, which you need to go through, understand.
Yeah.
And nutrition classes will help you knowing if I feed this person this way, this is what will happen, this person should. Na pia mimi nimefanya physio. The reason of me doing physio, I needed to understand these joints proper. Zina connect vipi? When you're lifting, how are they doing? You know? For example, there is a time kulikuwa na competition 001. Kuna mtu alitokana shoulder. So kutokana, everyone was panicking around there. But there's something very small inaitwa rotator cuff. So I just had to come in and return the rotator cuff. And the guy walked away and left.
Oh, damn.
You see, it was that simple. But you see, when you don't have that knowledge, mtu akitani mkono iangalie nyuma, kwanza wewe hata umkaribii. Unamchukua kama adui.
Watu wanamaka mwanzo.
Umeshtuka.
Una panic.
Yes.
Umeshtuka.
Umeona?
Mchana wa leo niliona kisa bwana. Kuna mtoto ambaye alikuwa amekatwa uwayo, damu zinabubujika. Jamil alishuka kwa gari yake, huyu kijana akamwatenda, akamnunulia bandeji, Chemist, sitozitaja majina yake, lakini walikataa kumwatendi yule kijana. Huyu bwana alimhandle vizuri sana yule kijana na akamwacha akiwa katika ubora. Kwa hivyo si ustaa peke yake, kuna utu pia. Kule Morocco mara kesho anasema yataka galbi, yataka galbi, yataka moyo.
Asante.
Morocco kule yataka galbi, halbi, wanasema yataka halbi.
Marrakesh.
Na Aisha Ashavin anauliza, do you do private fitness coaching, aidha ni familia ama kuweza kutembelea katika familia zao? Na hii ya kwamba kwa nini wachezaji wana michezo wakati mwingi wanaanguka na kufariki ili hali wamepimwa, moyo ni mzuri, unapiga vizuri. Sijui kama hiyo it's more of doctorship ama pia inaingilia na masuala ya fitness. No,
Inaingilia katika masuala ya fitness na nitaanza na hiyo because it's a very sensitive topic. Number one, electrolytes imbalance. Inaweza kuwa ni electrolytes imbalance. Number two, overtraining. There's a people who do overtraining expecting to perform more. All right?
it doesn't go that way.
No. No, there's a capacity.
of a human being. Hata gari ukikimbiza sana, kuna mahali unaambiwa usizime, wacha ipoe. Yes. Number 3, pia dehydration. Umeelewa? So hizo vitu vitatu nimekwambia can be the cost of that. And it doesn't mean that you're fit. Na ya mwisho kabisa, Mungu akuwa amekuandikia hiyo siku ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa hivyo it doesn't mean that you're fit hautaondoka. Hata mimi Jamil Zafa, I'm a fitness consultant, I'm a trainer, but when my time comes, anything can take me. Usishangae usikie Jamil alienda na homa. Haikumaanisha.
Watu wanajiuliza yule yule tena kihoma tu bwana kilimpiga tu, ama kuna mkono wa mtu
Eh?
Kibaridi.
bwana alishikwa na kibaridi, kuna mtu alimwangalia na macho mabaya.
Yes. Yes. So hizi mwili sometimes when you train, zo change. Body vile tumeumbwa na Mungu sometimes ina change. Na ndio maana nikasema pia wakati unatibiwa na madaktari, kama kuna madaktari hewani watadhibitisha hizi, there is something called medicine resistance katika mwili ya binadamu. Unapata umetibiwa lakini mwili yako ina resist ile dawa kama antibiotics and stuff, unaona? So unapatiwa zingine na nini. So si ati daktari ndio mbaya. Hapana, ni mwili yako internally imekataa kurespond to that medication. So it's the same way with the athletes when they are doing this kind of sport. Electrolytes imbalance inakuwa kidogo kwa mwili imeshuka as much as you're healthy and training, ama sometimes overtraining, na pia ni wanadamu, stress inaweza wapiga. Na pia siku yako ikifika, imefika.
Okay.
Yes.
Hiyo nadhani imejibika.
Yes. Ya pili ni ya kwamba hiyo personal training, yes, I do a personal training, but for ladies I do online, then I come and observe later when I don't see the results or when I see there's something consistent of training is not there. Because the reason why I try and avoid that, this career imekuwa imeharibiwa jina sana. Haijaharibiwa, ni vitu zimekuwa. Let me just be frank, because sasa ukisema imeharibiwa watu wataona ni kama unaitetea. There's some trainers have messed up in these industries. All right? So hii industry is a career like any other career. And fitness people are knowledgeable, let me tell you. But sasa wana end up kujisahau ya kwamba hii ni kazi. One, hii ni kazi. Wanafanya vitu zenye hazifai. Umeelewa? Vitu zenye huwezi penda mamako afanyiwe, dadako afanyiwe, mtu wako wa karibu afanyiwe. So wewe na ule daktari, you are same. Because mimi nasemanga, after the doctors, we come in. So we are second doctors. Because even the doctors refer you to us. And even us, we refer you to the doctors. And the doctor themselves, they come to us as we go to the doctors. You see that circulation?
Kuna hiyo nyingine.
Yes.
Swali lingine ilikuwa ile ya your menu.
Aha, yamene.
Amen.
Oh, yes.
Huyu bwana naona amekuona ya kwamba kidogo hakuelewi vizuri. Wanauliza huyu bwana ayuala nini asubuhi, ile the right menu.
Walami. Walami.
Chukua kalamu basi ya biki uanze kuandika
Kama utafika bei.
cha asubuhi mpaka jioni, lakini pia nayo yataka galbi, maanake zangu kitu ukasema hiyo asubuhi mpaka nipige hii yangu ya kawaida.
Eh.
Sasa wewe utapatiwa mawaidha, lakini wewe endelea kupiga mpunga kama nani bana.
Nzena kilalo.
So, kwanza huyo msichana akinitaka naweza mtrain online. That is okay. I can give online guidance, nutrition and everything for the kids, for the girl also. Asione ni kama hatujamjibu venye inafaa. So akiniona kando, we can do online training. Then observation later. For my menu, normally I don't take breakfast. Breakfast ni culture ya wazungu.
Sasa hapo jamani, tutakosana kiasi.
Aha. Ameanza kugusa murima.
Wewe umeamka unavyosikia usiku.
Eh, bana.
Jana ulipiga simu ukalala, kisha unaamka na njaa hivi hivi.
Alafu uamke uende.
Kitu miguu yakosa nguvu.
Aha. Asante sana. And that's why kwanza umetaja sima, umenifurahisha sana.
Jamii ikifika hapo kila mmoja ashike njia yake.
And that's why I want people to come to the show.
Aha.
I'll be experimenting about your sima. Your sima, it's something we call dust.
What?
Ah, dust.
It's a dust.
Dust, dust.
Wari, wari.
Jamii,
In terms of nutrition language, we call it dust.
Yeah. Ugali wa muhogo sawa.
huyu ndiye trainer, huyu ndiye trainer wa gavana.
Wake.
Left hook mbaya ya His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir imetokana na huyu bwana.
Kweli?
Huu unamuona Joho yuko.
Yo, ukimwona ampiga hivi, it's the man behind.
Kumbe yamwambia hii ni dust. Hii ni dust.
Ndio maana Joho hali sina.
Eh, anamwambia ni dust.
Yeah, because Sima hiyo yenye mumepatiwa nyinyi, first of all the fiber is gone.
Mm.
The all nutrition and nutrition benefits are gone. Nutrients zimetolewa.
Mm.
The reason why zimetolewa, ukiweza kuipika iive haraka.
Ah.
And anything in a powder form, it penetrates in your bloodstream very fast. Anything, whether ni maragwe umesiaga, whether ni spinach umesiaga, once it's in a powder form, it penetrates in your bloodstream very fast. So that means harmfulness for that thing and craving for it is high. Hiyo sima umeongelea, nitakupa tu mfano, and ukikuja show you'll see what I'll do, utastuka sana.
Yes. Mm.
Unaona hii mkono yangu, kiganja yangu hii, umeona ni kidogo sana.
Yes.
Nikikupa hii sima hata huwezi shiba. Ni kweli?
Na vipinge vitatu hivi.
Mm.
Unaweza amini hii mkono yangu ndio upike sima itoshe hii mkono, itachukua zaidi ya mahindi 7. Take it to the bank. Sasa nikikupa mahindi 7 hapa zimechomwa, ule umalizi. Because the nutrients is there, the fiber is there, and you'll get fuller quickly.
Ah.
And the digestion system, because of the fiber, is high.
Sasa la kuchoma ni la kuchemsha.
La kuchemsha ama la kuchoma liko sawa, bora ni mahindi haijasiagwa.
Ah, ah.
Kitoka hapa nachukua matatu.
Angalia. Kwa hiyo wasema yule mwenye ankula ule ugali mahindi imekobolewa na ile mzima mzima ile imesagwa hivyo, nani anapata nutrients hapo?
Huyu mwenye amekula hii yenye imechemshwa ama imechomwa, huyu mwingine anakula sima, anakula tu dust.
Ah.
Just
Kuna sima aina mbili, kuna moja imesagwa, kuna ingine haijasagwa.
Mm.
ile imesiagwa iko sawa because the fiber is there. Ile ni mahindi kabisa,
Mm.
Mm.
haijatolewa kitu yote, the fiber is there. Na hata ukikula you'll find out your digestion system is very fast because of the fiber and the nutrients. Na ukikula shibe yake si kama ya hii sima ingine, unakula kidogo unasikia ah, we mimi nasikia nikaa sijashiba, ama ukienda chooni ishaisha, ishatoka. Umeelewa? Ile hata ukienda chooni bado inashika, ni kama unga brown, umeona, ama unga wa mogo. Those are totally different things because zile ni vitu zimekuwa grated with the whole fiber and the nutrients, and those are the things that stays in your system and helps your gut to digest the whole food. Umeona? And the reason why I told you you don't need to eat breakfast. Breakfast ni kitu ililetwa na wazungu na wanabiashara to sell this their bread and everything, unajua. So wakaekea like it's a culture. You have to wake up, eat bread. Waswahili si tunakula mahamri, you know.
Mm.
It's a culture iliwekwa na watu wengine, but it's not our culture as Africans. Plus wewe mwenyewe mwili yako you have to give it time to breathe. Sio unaipatia patia tu kila saa. Itatoa wapi hiyo space ya kublend the remaining food? As I explained pale at the beginning.
You want to say fasting is not only a godly act but also bana good for whatever we are saying.
And trust me, once you leave breakfast, wewe mwenyewe utastuka sana. You'll be a very healthy, a very strong man, because you'll just struggle for the first 1 week. The reason why you'll struggle for the first 1 week, your body will enter something called protection mode. Venye umeumbwa na Mungu. Itajaribu kujiprotect na ikukumbusha kwamba I need something, I need something. You ignore that, it goes away. Then your body now changes, comes to the protection mode. It protects itself, finding the energy internally. All right? Then utapata hata magonjwa mingi inaisha. Kichwa kuumwa, fatigue, those all things goes and your appetite becomes okay. Because tumbo yako ni size hii ya kiganja yangu. What happened with this stomach is, this stomach is like a balloon. It expands, inaweza toshea hii room. So this stomach, ukiifundisha two slices, which your body needs those two slices, it always maintain the two slices. Ukiifundisha mkate nusu, inapanuka, inakuja ku maintain ile mkate nusu. Alafu kidogo unakuja kupata hapana, mkate nusu unaweza ongeza amri moja, unaongeza, inafunguka tena. Kesho unasema naweza piga mkate nusu amri na mbaazi, inafunguka. It goes the way unaipeleka. Umeelewa? So it can expand to the extent yenye wewe unataka.
Kwa mara ya mwisho kukuona kabla urudi Mombasa, nilikuona karibu na Fatuma Zarika, yule binti. Una uhusiano gani naye?
Fatuma Zarika ni mtu wangu wa karibu sana, And I've been a coach after alipoteza WBC. Kwa hii dunia ukiwa nacho una watu wengi sana wakupa mawaidha, wakukutembelea. Wakati hauna, kila mtu anakutenga. So that's what happened to her. Then finally tukakaa chini, then another title came, WBF. So tukakuja to an agreement, nikamtrain, we went to Tanzania, tukafanikiwa kupiga huo mtu and we got the WBF. Then tukarudi tukapokelewa tena, tukaambiwa, "Ah, usijali, sasa hii this time hatukuachilii." Aliambiwa hivyo, mimi am a witness.
Na viongozi wa kiserikali.
Yes, even the county governor for Nairobi itself. We went until to the office na tukaambiwa na huyo msaidizi wake ya kwamba hakuna shida, hii kitu sisi tutasimamia, hata usiende kwa governor, hii ni kazi ndogo sana, wewe sema tu when you want to defend the title and we are there. So what we did is to go back to training. As we are talking up to now, it's been 2 years plus, watu hawashiki simu. Hakuna mtu hajampromise kitu. After tulishinda WBF, tulipromisiwa vitu mingi sana, mpaka yeye akapata morali ya kurudi mazoezi. And you know she's a single mother as well. So hawa watu wote sahii hawashiki simu, wengine wamemblock. So ndio hivyo anapambana na maisha.
Huyu ndiye champ, simu zake zinakatole. So unapokuwa na ule ukanda, Jamil labda take us through, huwa unalipwa as you are with that belt, kama vile sai nani huyu bwana huyo Alexander Usyk
Yes.
Aha.
yuko na zile belt, you are being paid for that duration ambayo
Yes, because you see, once you have those titles, you need to defend them to keep those belts. Unajua, unafaa kuzidefend, na kila time unazidefend kuna kiasi fulani ya pesa inaongezeka, na kuna sanction fee unalipia hiyo belt. When you want to defend it, you have to pay the sanction fee for that federation. Kama ni WBC, WBF, WBO, you pay the sanction fee.
is it you to choose your partner ama unachaguliwa?
Wanakuchagulia kulingana na hiyo rank ya mtu anakuja, cause not everybody is a title fighter. Unajua, huwezi niletea mtu mwenye ako na nyota 2, mi nina nyota 5. Lazima akuje mpaka nyota 3, then now mnaambiwa, "Okay, fine, this person is qualified to."
You are at par.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni mambo ya Conjestina Achieng.
Na maswala ya height, kuna mazoezi ya kukata urefu, ya kupunguza urefu.
Yes. Ah, hiyo ni pengine Mungu tu.
Wewe ni Mungu tu. Kwani urefu wenzako wanataka kupanda, wataka kushuka wewe.
Wewe wataka kushuka. Biliki momko.
Na how did you ilikuwaje ukapata ukaribu wa kuweza kumtrain our former governor Ali Hassan Joho? Una wakati bana tulikuona una spa, how was it like kuweza kumtrain, na kwa nini can you train ukijua kwamba anyway I'm not going to fight but I'm just bana training just like that?
Yes, it's good to train these things. Mi naambianga watu, jua kuogelea, jua kupigana, nenda kwa moto, jua firefighter. Usidharau hizi vitu. These are things can get you in life. What do you do? How do you get out from that situation? So governor, kuna bodyguard yake mmoja ndiye alinitafutanga, rafiki yangu sana. So ndio akaniambia governor anataka kutrain. So tukaenda pale, anaitwa Salim. Tukaenda pale, tukakaa, tukakubaliana. Nimemtrain kwa muda mrefu sana. And the good thing about him, sitadanganya, ni ya kwamba ana respect career yako. When you table your things, anaichukua kama venye iko, na yeye ukimwambia ni saa fulani ya kutrain, ndio hiyo saa ya kutrain. Kila kitu yote ni kando, ni kutrain. Yes.
Launching itafanyika wapi? Masuala ya entrance itakuwaje pale?
Yes, launching itakuwa Chuda Water Sport na ni October 18th kuanzia 6 mpaka, yes, mpaka saa 4.
That's next month.
Kutakuwa na buffet, very good, but there'll be a dress code also. So kutakuwa na dress code which is sky blue and a touch of white.
Masuala ya fitness bana, jamani bana.
Yes, you see what I'm trying to teach people here is, when I tell you to go home and diet, you need to start by that.
Sky blue?
That is a step of discipline. Go look for that outfit, put it on, come to the event. It's the same way you're going to look for your nutrition food, take it home, cook it.
You don't need to look for somewhere that there is nutrition food.
So tukija gate, are we paying at the gate? Take us through hiyo nani mpaka ndio tuambie sasa the buffet is now served.
Kuna hii ticket company inaitwa Hustle Sasa, nimewapatia hiyo contract. So hata ukiingia kwa page yao you can get the page, na pia mimi ukinifata you'll get the where you can scan and get the ticket. But the ticket, it's the book. Ukinunua hiyo ticket, ukikuja pale nakupa kitabu. So ni kitabu umelipia. Hizi vyakula na yacht, those are free from me. Unaona yacht party pale, and more education itakuwa pale because there is some things I'll be showcasing people don't know. Kuna watu wana argue na mimi about fruit juice. I'll come to give them the facts on the table. Yes.
About fruit juice.
Yes.
Jamil, mbona unazidi kutu?
Fresh blended juice. Yes. Na pia kuna matunda nitaambia mtu, nitampa karatasi ya sign. Nimwambie si haya ni matunda, unayajua, kula, usipozimia mimi nakupa chochote unachotaka.
Ah.
Yes.